Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Nape Nnauye amesema serikali imefanya juhudi kubwa kufungua fursa mbalimbali zinazolenga kuboresha tasnia ya habari, lakini bado kuna changamoto lukuki. Nape amesema hayo wakati akifungua kongamano la maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lililolenga kuangalia mchango wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa umma, uliowakutanisha manguli wa tasnia ya habari na wanahabari ambao waliwahi kusoma katika shule hiyo.
Bado hatujafanikiwa sana kuifanya tasnia ya habari ionekane ni taaluma yenye hadhi na heshima kama zilivyo taaluma zingine nchini. Bado kuna kigugumizi hivi. Bado kwa mfano tuko kwenye hali ambayo kosa la mwandishi mmoja linaweza kuwa likahesabiwa ni kosa la chombo kizima cha habari, wakati taaluma zingine zimevuka huko. Huwa natoa mifano, daktari akikosea hatufungi hospitali, tunashughulika na daktari. Sisi huku bado kwenye habari kuna shida. Na ziko taaluma zingine nyingi ambazo tunaweza tukazitolea mfano. Lakini tunakutana hapa leo wakati bado ujira na masilahi ya wanahabari nchini ni ya chini na ya kusikitisha sana. Bado hali yake mbaya. Mama, unajitahidi, unawatengeneza hapa, lakini mtaani huko maslahi yao bado ni mabaya sana. Tuko katika mazingira ambayo kukuta waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, hawalipwi stahiki zao kwa miezi kadhaa kama sio miaka, na wakilipwa wanalipwa kidogo sana na kwa mafungu mafungu.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Innocent Bashungwa amekutana na kufanya mazungumzo na Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti ya mambo mbalimbali ikiwemo namna mkoa huo ulivyojipanga kuwafikishia viuatilifu vya salfa wakulima wa korosho. Waziri Bashungwa amefanya mazungumzo hayo alipofika katika makao makuu ya mkoa huo akiwa safarini kwenda mkoani Lindi katika ziara ya kikazi ambapo atamwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika hafla ya kumpongeza mkuu huyo wa nchi iliyoandaliwa na mkoa wa Lindi. Naibu Kamishna wa Mamlaka ya Uhifadhi Ngorongoro Christopher Timbuka ametoa ufafanuzi taarifa iliyosambaa mitandaoni kuhusu ng'ombe waliokufa.
Kuna hoja ya Ngorongoro na kuna hoja ya Loliondo, na hizi zote zinajitegemea, na kinachofanyika huko ni kama ilivyowasilishwa na mkurugenzi wa wanyamapori. Lengo letu kubwa ni kupata uelewa pamoja, kama tulivyoanza kwa waheshimiwa mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania, basi pia tuweze kupata uelewa huo huo, sababu message ni hiyo hiyo moja. Na hii itatusaidia sana kwenye kuzuia upotoshaji wa habari, mfano kama tulivyoona kwenye mitandao ya kijamii kwamba katika kuchafua mazoezi haya watu kwa makusudi wanaamua kuweka story ambazo sio sahihi. Kwa mfano picha ambazo zimekuwa zikizunguka kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba mifugo ambayo imehamishwa kutoka Ngorongoro imekufa kutokana na ukame, wakati hali halisi ni kwamba ni picha ambazo zimepigwa mwaka 2014 au 16 nchini Kenya wakati wa kiangazi kikali ambacho kilisababisha watu wapoteze mifugo. Sasa lengo lao hatulifahamu, lakini sisi tukiwa wazalendo wa nchi hii basi tunategemea sana tutafikisha ujumbe huu kwa wengine.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema mkoa wake umechaguliwa kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani kitaifa, ambapo itaadhimishwa kwa siku 7 mfululizo kwa kufanya shughuli mbalimbali. Amesema tamasha hilo litawaleta pamoja marais wastaafu wa bara la Afrika watakaoelezea namna Kiswahili kilivyochangia ukombozi wa bara hilo, ambapo mpaka sasa waliothibitisha uwepo wao ni pamoja na Rais mstaafu wa Msumbiji Joaquim Chissano na Rais mstaafu wa Namibia Sam Nujoma. Mimi naitwa Official Ismail wa Mama. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School, lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi ni Official Isma.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.